Shangwe, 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 haleluya. Shangwe, shangwe, haleluya. Shangwe, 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 haleluya. Shangwe, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya. Hale tusifu shangwe, haleluya. Tuimbe shangwe, haleluya. Oh, shangwe, haleluya, haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. We Bwana, ni wewe, hakuna mwingine. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Wewe Bwana, zungumza na mioyo yetu, zungumza, oh, na mimi Bwana zungumza, na mimi Bwana zungumza, na mimi Bwana zungumza, niko mahali hapa zungumza, na mimi Bwana zungumza, na moyo wangu zungumza, na mimi Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru na kutukuza na kuhimidi na liinua jina lako nikisema ni asante kwa sana wakati kama huu. Pokea sifa, heshima na maabudu. Tazama tumekuja mbele zako tukaweze kujifunza neno lako. Tunaomba ukatupe ufahamu, ukatufungue Jehova Jireh, tukaweze kulijua na kufahamu vyema ni nini Jehova Jireh ulichotuagiza tufanye na tutende, Baba yangu. Asante Jehova Jireh, nikiamini ya kwamba umebariki neno hili na tutakapoenda kujifunza Jehova Jireh, tutabarikiwa na tutainuliwa kiimani na kiroho, Baba yangu. Na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Karibuni sana popote mlipo, karibuni tukaweze kujifunza neno, na neno leo letu la leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5. Tunaenda kujifunza kuanzia mstari wa 16. Wagalatia 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Baba, bariki neno hili. Amen. Neno la leo linatufunza nini kuhusu roho na mwili? Katika mwanadamu kuna vitu vitatu: nafsi, roho na mwili. Kwa hivyo hapa tuko kwa vitu viwili ambavyo vinapiganaga usiku na mchana. Mwili unataka lakini roho haitaki. Na hapa tunafundishwa, basi nasema enendeni kwa roho. Tunaambiwa tuenende kwa roho na tusizitimize zile tamaa za mwili kamwe. Tunaambiwa tuenende kwa roho, tusitimize tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni nyingi sana sana. Video iliyopita tulijifunza kuhusu mwili unataka ila roho haitaki. Unataka kufanya lililo jema lakini haufanyi, unafanya lisilo jema. Na si wewe, ni na dhambi iliyoko ndani yetu. Na leo tunaenda kujifunza tena kuhusu mwili na roho pia, vile huwa Wanapigana. Sasa tunaambiwa kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa hivyo hizi ni vitu mbili huwa zinashindana, hazina mwili unataka vitu vizuri vizuri, mwili unataka kujipodoa, mwili unataka mapambo, mwili unataka kufurahishwa, mwili unataka zinaa, mwili unataka mambo mengi ya dunia hii ambayo roho hairuhusu hayo mambo. Lakini hapa tunaelezwa matendo ya mwili. Tunaambiwa matendo ya mwili ni haya. Matendo ya mwili ndo haya. Tunaambiwa matendo ya mwili ni dhahiri, yako hapa kabisa. Uasherati. Uasherati ni matendo ya mwili. Mwili unataka kufanya usherati, mwili unataka kufanya kuwa mchafu, hutaki kuoga, hutaki kufanya usafi, hutaki, wewe ni uvivu. Mungu hapendi uvivu, anapenda usafi, hapendi uchafu. Ufisadi. Ufisadi ni nini? Ufisadi ni ile kumlaghai mtu. Ufisadi. Unataka mtu akulipe ili umfanyie kitu. Unataka mtu mpaka akufanyie kitu ndio na wewe umfanyie. Hiyo ni ufisadi na Mungu hapendezwi nayo. Ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni nyingi. Unaweza kuwa wewe unaona kama hauabudu sanamu, unaona kwamba uko sawa, na kuna wale walipenda kwa waganga wakapewa mahirizi ambao ndio wenyewe wanaona yenyewe ndio itawasaidia, yenyewe ndio itawaponya, yenyewe ndio itawalinda. Hiyo ni kuabudu sanamu. Hiyo ni kuabudu sanamu na Mungu anakataa. Uchawi. Uchawi Mungu anakataa. Uadui, kuwa na uadui na mtu, hutaki kumuona, una uchungu na yeye, hauna amani na yeye. Hiyo ni kuwa na uadui na mtu, hutaki kumuona. Hiyo ni kuwa na uadui na mtu. Ugomvi, yaani wewe ni mtu wa ugomvi kila wakati, kila saa, kila dakika. Wewe ni, yaani ukifika mahali ushavua vurugu, umeanza ugomvi, kugombana na huyu, umechukua kitu cha mwenzako, hujampea, umeanza vurugu, ugomvi. Mungu hapendi ugomvi. Katika familia kuna ugomvi, katika ndoa kuna ugomvi, ugomvi uko kila mahali na Mungu hapendi ugomvi. Wivu, wivu, Mungu hapendi wivu. Wewe ambayo unakuwa na wivu na mtu, ukiona mtu amepata kitu fulani na wewe hauna, unasikia wivu naye, unataka nyote mkae the level moja, ambayo hiyo ni makosa sana. Mwenzako akiinuka na wewe unazidi kuchochea kwa maombi ili Mungu amuinue, maanake hivyo ni hatua ingine umepiga. Vile amesonga na wewe umesonga, kwa sababu mafanikio yake ndio yako. Kwa hivyo wivu Mungu hapendi. Hasira, watu wengi tuna hasira. Hasira haimpendezi Mungu na haitendi haki mbele za Mwenyezi Mungu. Hasira Mungu anakataa. Usiwe mtu wa hasira. Kitu kidogo umekasirika kweli, hapana. Hapana. Jichunguze, usiwe mtu wa hasira, usiwe mtu wa kukasirika bure. Yaani unaona kitu unakuwa unakasirika, unafanyiwa kitu kidogo au unaulizwa swali tu umekasirika. Hapana, hasira Mungu hapendi. Fitina, wewe ni mtu wa kufitini watu, kufitini watu, unafitini, unachukua maneno hapo unapeleka kwa yule, unachukua kwa yule, unaleta kwa huyu, unawafitini, unawagonganisha, unaenda kuwachochea, yaani ni kuwagonganisha. Fitina Mungu hapendi, hapendi kabisa. Faraka, faraka, Mungu hapendi faraka kabisa, hapendi. Anataka watu wakae kwa amani, wakae kwa upendo, wakae kwa furaha. Uzushi, kuzushiana, familia, ndugu kwa ndugu, wewe na jirani, wewe na rafiki, kuzushi, Mungu hapendi uzushi. Husuda, Mungu hapendi husuda kabisa. Ulevi, wale ambao tunalewa, lakini Mungu hapendi ulevi. Mungu anakataa roho ya ulevi ndani ya maisha yetu. Ulevi, tunakatazwa ulevi. Kama wewe unamtaka Yesu, kama wewe unamtaka Yesu akae ndani mwako, kataa roho ya ulevi, pingana na roho ya ulevi, pigana kabisa utoke kwenye ulevi, wachane na ulevi. Usiseme eti ninakunywa chupa moja. Mungu hapendi, hapendi kidogo, hata nusu chupa. Mungu anakataa, hiyo ni ulevi. Ulevi ni ulevi tu, usiupake mafuta ukasema eti ni nusu. Hapana, ulevi ni ulevi tu. Kwa hivyo ni watu wachane na ulevi. Ulafi, ulafi, Mungu anakataa ulafi. Umepewa kitu lakini hauridhiki, unataka ujazishiwe. Hiyo ni ulafi. Uridhike na kidogo ulichopewa. Na mambo yanayofanana na hayo, mambo ambayo yanafanana na hayo. Kwa hivyo hayo ni matendo ya mwili. Tuone matendo ya Roho nayo ni yanakaa vipi? Je, kama hayo yote umeyashinda, umeyashinda yote matendo ya mwili, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, yote umeachana nayo. Unafaa uwe vipi ili uweze kushinda? Unafaa upate matunda ya Roho, ambao Roho Mtakatifu ndo huyu sasa tunayemwongelea. Roho Mtakatifu hapendi hizi vitu, hapendi hii matendo ya mwili. Roho Mtakatifu ni msafi. Kwa hivyo ukiona unaongea kwa lugha, lugha haimaanishi kwamba wewe ni mzuri. Huenda ikawa unaongea kwa lugha lakini bado mtu wa hasira. Huenda ikawa unaongea kwa lugha lakini ukawa ni mtu wa wivu. Hutaki kuona mwenzako akifanikiwa, hutaki kuona mwenzako akipiga hatua. Hiyo ni roho ya wivu, lakini unaongea kwa lugha. Lugha haimaanishi kwamba eti wewe uko sawa. Ukitaka kujua uko na Roho Mtakatifu, hebu yaangalie matendo ulionayo. Je, yanaendana na matendo yaliyoandikwa kwa Biblia? Je, matendo yako na roho wako na matendo unayofanya ni yapi? Ni matendo ya Roho Mtakatifu au ni matendo ya mwili? Kwa hivyo tunaenda kuangalia tunda la Roho ni upendo. Je, wewe una upendo? Una upendo kweli ama wewe ni mtu ule ukiona mtu ushamchukia, haja kufanya kitu unamchukia tu bure, ama mtu akikufanya kitu hauna roho ya msamaha, mtu wa uchungu, mtu wa hasira, hutaki kupenda mtu, hutaki kupenda jirani. Labda ulianza kutoka huko kwa wazazi wako, haukupenda mamako, maybe haukupenda babako, babako labda alimwacha mamako, wewe ukamchukia, ukawa na hasira na yeye. Kwa hivyo Mungu anakataa, anasema tuwe na upendo, tuwe na upendo. Angalia ni nani hauna upendo na yeye. Usichukie mtu bila sababu, usichukie mtu bila sababu. Unamchukia mtu na hata hajawahi kufanya kitu. Na hata kama amekufanya kitu, kuwa na moyo wa kusamehe, kuachilia na kusahau. Hiyo ndio Mungu anapenda. Kwa hivyo upendo, furaha. Kila wakati, kila saa, kila dakika, unafaa uwe mtu wa furaha, mtu wa furaha, usiwe mtu wa kukasirika, mtu wa huzuni, hapana. Wewe ni mtu wa furaha, hata mtu akutende nini, wewe unakuwa na furaha. Hata mtu akuja akufanye kitu kibaya, lakini una furaha, moyo wako una amani, moyo wako una furaha, una upendo, unajua tu ni shetani amempitia. Najua atarekebika, unakuwa na furaha na kila mtu. Si ukikutana na mtu unamchukia, unapita, hapana. Kila mtu unakuwa na furaha na yeye. Uwe na amani, amani ya moyo. Kila wakati, kila saa unakuwa na amani, unakuwa na furaha, unakuwa na upendo. Upendo unakuwa ndani mwako, unakuwa mtu wa furaha kila wakati, kila saa, unakuwa mtu wa furaha, kumwabudu Mungu, kuinua Mungu, kumtukuza. Ndio Mungu anapendezwa. Kuwa na uvumilivu. Kuna watu hatuna uvumilivu. Watu hatuna uvumilivu. Uvumilivu iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwa ndoa. Uvumilivu ni kitu cha muhimu sana. Kwa mfano mtu ulikuwa unamdai, amekwambia nivumilie mpaka next week.
Wewe hauna ule uvumilivu wa kungojea next week. Unataka kumchukulia hatua ya haraka, umpeleke polisi. Hiyo sio uvumilivu. Uvumilivu umeambiwa ungojee, ngojea, usiwe mtu wa haraka, kuwa mvumilivu. Mungu amekwambia vumilie, vumilia. Mungu amekwambia tutulie, tulia, mngojee Mungu. Peleka hoja zako kwa Mungu, naye atakushughulikia kwa haraka. Lakini ukileta hasira, ugomvi, Mungu hataki ugomvi. Maanake usipokuwa na uvumilivu utaleta ugomvi juu unataka ufanyiwe haraka, unataka upite uhudumiwe haraka, hauna uvumilivu wa kungojea, unaona una haraka kuliko wale wengine. Hiyo ni kuwa na ugomvi, hiyo ni ugomvi, na Mungu hapendi ugomvi na uzushi. Mungu anakataa. Kwa hivyo tunaambiwa tuwe na uvumilivu, tuwe na utu wema, tuwe na utu wema. Wengi tu tujitahidi tuwe na utu wema. Utu wema ni kutendea mtu mema, hata kama alikufanya ubaya gani, hata kama alikutenda jambo gani, wewe mtendee mema, mtendee mema. Hata Yesu alisema adui yako akiwa na kiu mnyweshe, akiwa na njaa mlishe, maana yake unampalia makaa ya moto kichwani mwake. Kwa hivyo usiwe na shida na mtu, usiwe na hasira ya mtu, usiwe na faraka na mtu, usiwe na wivu na mtu, usiwe na fitina na mtu, faraka na mtu na uzushi na mtu. Hapana, wewe mwambiwa uwe na utu wema, wewe tenda wema, nenda zako, usingojee kulipwa. Uwe na fadhili, uwe unafadhili watu. Kuna watu wanajiweza, ukiona mtu hajiwezi, mfadhili. Maybe uko na nguo ulizieka zimekaa hauvaagi, hebu ufadhili jirani yako. Kuna watoto wa jirani hapo hawana nguo, na wewe umeweka manguo ya watoto, watoto hata walioshakuwa wakubwa. Unafaa uwafadhili hao watoto wa majirani wenye wana shida. Chukua zile nguo, chukua zile viatu, wafadhili wale watoto, naye Mungu atakukumbuka. Kuwa na uaminifu. Uaminifu uwe nao kila wakati na kila saa. Uaminifu unaanzia kwa wazazi. Kama hukuwa mwaminifu kwa wazazi wako, sidhani kama unaweza kuwa mwaminifu. Kwa hivyo unataka kana uangalie, je, ulikuwa mwaminifu tangu mwanzo, ili uaminifu uwe nao kila mahali uingiapo, uwe mwaminifu hata kama kitu kiko vipi. Hebu kuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu, naye Mungu atatufadhili na baraka zake. Tuwe watu wapole, upole usiwe mwingi wa maneno mengi. Hebu kuwa mpole kwa chochote kile, kuwa mpole naye Mungu atakubariki. Tuwe na kiasi, ukipewa kitu hebu shukuru, shukuru, tuwe na kiasi. Kiasi ni kitu muhimu sana. Tuwe na kiasi, tusiwe watu wa kupararia tu, tuwe watu wa kuwa na kiasi. Na juu ya mambo hayo hakuna sheria. Kwa hivyo tukiwa na vitu hizi vitu zote, hakuna sheria. Huwezi, unajua ukiwa na hasira na mtu, ukiwa na uchungu na mtu, au unataka msaada kutoka kwake, lakini hauwezi, manake hauna amani na yeye. Lakini ukiwa na upendo na kila mtu, at least hakuna sheria yoyote iko mahali. Kwa sababu ukitaka, kama ni kitu unataka kwake, unamface direct, manake uko na upendo na yeye, una furaha na yeye, uko na amani na yeye. Lakini mtu kama hauna amani na yeye, kama huyo mtu hauna hasira na yeye, hata kama kuna kitu ulikuwa unataka kutoka kwake, ama yeye alikuwa anataka kutoka kwako, hautaweza kumsaidia kwa maana hakuna upendo ndani yako na yake. Wewe mwenyewe una hasira, una uchungu na yeye, haumpendi. Hiyo inatusababishia kuwa na sheria, yaani hiyo itakuwekea mipaka kati yako na yeye. Kwa hivyo hiyo itaondoa hiyo mipaka. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake. Kwa hivyo ukiwa na Kristo utausulubisha mwili na mawazo yake. Kwa hivyo hata mawazo yetu huwa ni mawazo machafu, ni mawazo mabaya, ni mawazo yasiyompendeza Mungu hata kidogo. Kwa hiyo tunamaliza na Waefeso, tuangalie Waefeso 7. Waefeso 7 inasema, Waefeso 1:7. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na Ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hivyo tukishapewa roho ya kufunua, tukishapewa roho ya ufunuo na kuweza kumjua Yesu, tutaweza kuishinda mwili, maanake mwili unashindana na roho. Kwa hivyo kama una Roho Mtakatifu, hebu jiangalie kama una hii matunda ya Roho ambayo tumeagizwa, na kama hauna, hebu tujitahidi tuweze kumpata Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza na kuweza kutusaidia tukaweze kushinda mwili na tukaweze kusulubisha mwili pamoja na mawazo yake. Na Mungu atawabariki sana. Siku ya leo tumefikia tamati. Mungu awafariji, Mungu awapee amani, Mungu awashushie Roho wenu wake Mtakatifu ili akaweze kuwafundisha zaidi na zaidi. Mungu awabariki kwa wale wote ambao mnaenda kuwatch channel hii. Tuendelee kujifunza kidogo kidogo, na Mungu atazidi kutubariki na Mungu atazidi kutenda jambo juu ya maisha yetu. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kufinya notification bell na usisahau kucomment hapo chini. Na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakubariki na atakubariki sana sana sana. Mungu awalinde na Mungu awafunike. Amen, amen, amen. Thank you.